Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwamba imetokea hapa katikati, tumemsikia Lijualikali, tumemsikia Mwita Waitara akizungumza kwenye vyombo vya habari, lakini pia tumewasikia wabunge wawili wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa wakilalamikia michango mbalimbali ambayo imekuwa ikikusanywa wakikatwa katika mishahara yao, na kwamba hawatambui hiyo michango, fedha hizo zinapelekwa wapi. Wakati huo huo, ajenda hiyo imekuwa ikibagua, wengine wanakatwa michango hiyo, lakini wengine pia hawakatwi. Mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, wamesikika wabunge hawa wawili wakilalamikia jambo ambalo limesikitisha sana. Sisi kama wanawake inabidi tusimame kuwatetea wanawake wenzetu, kwamba wanawake hao wamelalamika kwamba wamekuwa wakidhalilishwa hasa katika masuala ya ngono katika chama chao. Sasa
Mheshimiwa Jacqueline, utaendelea tu baada ya sekunde 2. Na mimi ni mshangae wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Hivi baadhi ya vyama kuweka masharti ndani ya katiba zao na kanuni na nini za kuwa ni TRA wanakusanya mapato, wanakusanya kodi, ni mkusanyaji wa kodi, vinakusanya kodi kwa kuweka kabisa masharti, kila unachopata pay as you earn wanaweka mle, kila unachopata asilimia 30 unaleta hapa, kila unachopata 10% unaweka hapa. Msibishe nyinyi, tunazungumza vitu vya msingi sana. Huwezi kuweka katika taratibu zako ukusanyaji wa kodi kwamba kila huyu anachokipata asilimia fulani unaleta hapa. Haiwezekani. Inawezekanaje hivi vitu? Asilimia 30. Mimi nahangaika hapa Jumanne watu kidogo kuhusu utaratibu, halafu asilimia 30 ya hiyo wanadaiwa na chama fulani. Kweli hiyo, is that fair? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hebu huko mbele ya safari vyama vya namna hii viangalie. Huwezi kujigeuza chama cha siasa kuwa mkusanya kodi. Haiwezekani. Na ndio maana TRA inabidi ifuatilie hii kodi iliyokusanywa huko, maana ni kodi ya serikali. Endelea Mheshimiwa Jacqueline, ulinikumbusha jambo muhimu sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kukazia hapo. Mheshimiwa Spika, mimi nimesikitishwa sana kwa sababu hiki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wamejitokeza wabunge wao wanawake kulalamika. Hakuna yoyote yule kiongozi wao, hata kiongozi wa wanawake wa chama hicho hajachukua hatua yoyote ya kuwaita, kuwasikiliza hoja zao. Lakini imeendelea kuwa hivyo hivyo kimya. Mimi najiuliza tu, mwenyekiti wa chama hicho yuko wapi? Je, hajasikia hizo habari? Na ni nani anayefanya kazi ya kuwadhalilisha kingono? Hiyo tunahitaji kujua. Na kama yuko mtu ambaye anawadhalilisha kingono, basi mimi naomba msajili wa vyama vya siasa akae na kufuatilia chama hicho, akafanya upembuzi yakinifu huko, awahoji wanawake hawa ambao ni wabunge ambao wamekuwa wakidhalilishwa, wameshindwa kuvumilia mpaka wamejitokeza nje. Maana yake haya mambo ni ridhaa. Kama unaenda kushughulikiwa bila ridhaa yako, maana yake ni tatizo. Na ndiyo maana sasa wameamua kujitokeza hadharani wakilalamikia hilo. Lakini jambo jingine niwaombe pia, TWPG hawajafanya kazi yao ipasavyo katika eneo hilo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline, kuna taarifa kutoka kwa Yosefa Komba.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa dada yangu Jacqueline kwamba anachokifanya ni kuzidi kuwadhalilisha hao wanawake. Lakini nimuombe pia awashauri kama kweli wamefanyiwa hivyo, viko vyombo vya dola vinaweza kushughulikia hayo mambo. Awashauri waende huko.
Ndicho anachokifanya.
Asante. Awashauri, asiongelee kuhusu vyama.
Ndicho anachokifanya. Kwa hiyo kaa chini afanye hiyo shughuli.
Awashauri.
Ushauri huo unapewa Mheshimiwa Msongozi.
Mheshimiwa Spika, huyo anayeongea na yeye pia aliwahi kunifuata kama dada yake, anatoka na yeye pia mkoa wa Ruvuma, akaniambia na yeye ana tatizo hilo hilo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika nikwambie kabisa kwamba katika hilo wenzetu wamekuwa wakiteseka sana, wanateseka sana.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mimi naomba msajili wa vyama vya siasa aingilie kati.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwanza ifahamike,
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mwakajoka, mambo ya kina
kwanza ifahamike.
taarifa, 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 taarifa.
mama hayakuhusu. Hayo yawachie wenyewe.
Si wanadhalilishwa na wanaume?
Mheshimiwa Msongozi, malizia hoja yako.
Taarifa.
Mambo ya unyago hayakuhusu Mwakajoka.
Kwanza Mheshimiwa Spika, ifahamike hizo fedha zilizokatwa zimekwenda wapi na zimefanya kazi gani, na kama ingekuwa halali hawa wasingelalamika.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Lakini jambo jingine,
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
kwa nini kwa nini katika chama hicho,
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, siko tayari kudhalilishwa.
Mheshimiwa Spika, ifahamike katika chama hicho,
Kuhusu utaratibu.
Naomba
kwa nini wamekuwa na tabia ya kuingilia wabunge wa viti maalum kwenye
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Yosefa usilete fujo.
Chadema?
Kuhusu utaratibu.
Yosefa usilete fujo.
Sileti.
Mheshimiwa Spika,
Hujaruhusiwa kusema. Nani amekuruhusu kusema?
Mheshimiwa Spika, naomba nilindiwe dakika zangu, dakika 4 bado sijazitumia Mheshimiwa Spika.
Kaa chini.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Nimekwambia ukae chini. Kwa sababu unaleta fujo, kaa chini. Nakupa kaa chini mara ya mwisho.
Mheshimiwa Spika, Benki ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, mkoa wangu wa Ruvuma ni mkoa ambao
Nitashughulika naye nje hapa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msongozi, naomba ukae. Mheshimiwa Yosefa, umekuwa ukiwasha maiki, kila ukielekezwa hutaki kusikia. Sasa
Ananizalilisha.
hebu msinipigie kelele ninapotaka kufanya maamuzi yangu. Mheshimiwa Yosefa, kwa salama na amani, naomba utupishe. Sergeant at Arms akichelewa dakika 2 mumuonyeshe njia iliko, kwa sababu ananichukulia muda wangu. Naangalia tena mwingine anataka kuelekea huko huko.
Ifikapo mwaka 2021 kutoka asilimia 70 iliyorekodiwa mwaka 2014-15. Mheshimiwa Spika, kinyume na malengo hayo ya mpango, kiwango cha huduma ya maji safi na salama vijijini kilipungua hadi kufikia asilimia 64.8 kutoka asilimia 72 iliyorekodiwa mwaka 2014-15, ikiwa ni sawa na anguko la asilimia 7.2. Mheshimiwa Spika, unakumbuka hata wewe wakati wa hotuba ya maji ulilalamika sana jinsi ambavyo jimbo lako la Kongwa limekuwa halitendewi haki katika eneo hili. Kwa tunazungumza lugha moja. Mheshimiwa Spika, sio nia yangu kufanya tathmini ya kila lengo, isipokuwa nataka kuonyesha kwamba hichi kitu kinachoitwa mafanikio ya kishindo kama ambavyo jana kiliwasilishwa na Mheshimiwa Mpango kina walakini mkubwa. Kutotekeleza bajeti ya miradi ya maendeleo kikamilifu. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ya msingi ambayo imekuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji bora wa mipango ya maendeleo hapa nchini ni tabia sugu ya serikali ya kutotekeleza bajeti ya miradi ya maendeleo kama ilivyopitishwa na Bunge. Hii ni hoja ambayo kambi rasmi ya upinzani bungeni imekuwa ikiipigia kelele tangu wakati wa utekelezaji wa mpango wa kwanza wa taifa wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, si jambo la kubishaniwa kwamba ili mpango uweze kutekelezwa unahitaji bajeti, kwa maana fedha za kutekeleza mpango huu. Ukweli ni kwamba fedha hazipelekwi kama ilivyopangwa. Hata jana Waziri Mpango ametuthibitishia kwamba katika Mwaka wa fedha 19/20 wa Taifa wa Maendeleo ulitenga trilioni 12.25 sawa na asilimia 37 ya bajeti nzima ya serikali, lakini fedha iliyopelekwa mpaka jana ni shilingi trilioni 7.63 tu. Sasa ninafanya uchambuzi wa sekta chache ambazo tunadhani ni muhimu. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, ukichukulia sekta ya kilimo ambayo inakadiriwa kuajiri asilimia 80 ya Watanzania, bajeti ya maendeleo imetekelezwa kwa wastani wa asilimia 17.55 kwa miaka yote minne ya utawala wa serikali hii. Mheshimiwa Spika, ikiwa serikali imetekeleza bajeti ya maendeleo kwenye kilimo kwa wastani wa asilimia 17.55, hii ina maana kwamba asilimia 82.45 ya bajeti ya maendeleo kwenye sekta ya kilimo haikutekelezwa. Kwa maneno mengine, asilimia 82.45 ya miradi ya maendeleo ya kilimo haikutekelezwa. Ukisoma hotuba yangu nimeelekeza kwa kina jinsi sekta inavyogusa Watanzania wengi, kwa naomba mrejee hotuba kwa maelezo zaidi, muda hautoshi kuchambua. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani. Kwa sababu ya muda, ninaomba hotuba yote iingizwe kama ilivyo, na nimalizie kumwambia Mheshimiwa Mpango, mbwembwe za jana zilitokana na nini? Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Halima Mdee ameamua kuchokoza nyuki. Amemalizia kwa swali zuri sana la mbwembwe za jana zilitokana na nini? Mimi naamini mjadala wa siku hizi mbili utajibu hilo swali la mbwembwe za jana zilitokana na jambo gani. Tunashukuru sana waheshimiwa, tunaingia sasa kwenye awamu ya mjadala kama tulivyosema jana na leo na kesho.